Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Tukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kusafisha nyoyo zetu. Tuzisafishe nyoyo zetu. Chuki, inda, ugomvi, bugdha zisizokuwa na sababu, futa, anza ukurasa upya, kwa sababu mwezi wa Ramadhani unaokuja ni mwezi mpya ambao haujawahi kufika katika maisha yako. Uliopita ulipita, huu ni mwingine. Kwa hiyo unapoukaribisha mgeni kama huyu, jirani yako huelewani naye, ndugu yako huelewani naye, watoto wako huelewani naye, umegombana na kila mtu, umesimama wewe kama wewe, unategemea kumpokea mgeni. Mgeni mwenyewe atakushangaa, unanipokeaje hali ya kuwa wewe mwenyewe ni mchafu? Tusafishe nyoyo zetu, tuzitakase nyoyo zetu, tusameheane. La tahasadu wala taghaba wala tabaghadu, msihusudiane. Aliyopata amepata, usimhusudu. Kuna watu wanahusudu mpaka afya ya mwenzako, ana afya kila siku mzima, mimi kila siku naumwa. Husda mbaya hiyo. Kuna watu wana husda mpaka kwenye kipato cha mwenzako, huyu anapata kila siku, mimi sipati, na yeye pia akose kama mimi. Husda mbaya. Tusafishe nyoyo zetu. Tulikuwa na kasumba zamani, siku hizi naona inapotea potea. Mgeni huyu anapokuja utasikia matangazo huko nje, mwanamuziki fulani atakuwa jiji la Mbeya, atatumbuiza ukumbi fulani, vunja jungu, maasi usiku na mchana. Kesho yake tunampokea mgeni tukiwa na janaba, tena janaba ya zinaa na pombe juu, eti tumpokea mgeni hapa ukumbi fulani. Siku hizi naona kama imepotea. Wale waliojitambua, huenda maneno haya yanayozungumzwa kwenye membari hizi alizosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda maneno hayo yamepenya kwa baadhi ya wasanii, wakaona kweli kitu kwa heshima ya mwezi huu hakuna kitu kinaitwa vunja jungu. Watu wakafanya maasi ya mwisho mwisho. Yaani kama una girlfriend wako sasa ndio mnakwenda kuagana kwa kuzini na kunywa pombe. Kama una boyfriend ndio mnakwenda kuagana. Kama una kimada unakwenda kuagana. Maana watu walikuwa wanaagana kwa kufanya zinaa na kunywa pombe. Yaani mgeni anakuja unanuka janaba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ama kwa wale waliobaki ambao bado wana fikira za kusema kwamba nifanye maasi kwa siku hizi mbili tatu zilizobaki kwa sababu mwezi ndio umeshafika, tubia haraka sasa hivi na usiwe na fikira hizo. Na naamini kuna watu hawaendi ukumbini, lakini tayari ana demu wake yuko ndani mpaka sasa, yupo, hawajafunga ndoa, yupo anaishi naye, wanasubiri mwezi ukiandama tu, tena wa kwanza kusikiliza, shekhe, vipi mwezi umeandama? Haulizi mwezi ili afunge, anauliza mwezi ili waagane na yule bibi. Sasa umesikia mwezi umeshaandama, kwa hiyo wewe uruhusiwi kunipikia iftari. Kwa hiyo hebu nenda kapumzike kwenu mwezi mzima, nauli hapa, kesho uondoke, sitaki nikuone hapa. Eti ucha Mungu umekuja automatically hapo. Wacha Mungu wa design hiyo tunao wengi. Mwezi wa Ramadhani tunao wengi sana. Na wacha Mungu wa design hiyo, Ramadhani ikiisha ile siku ya 29 tu. Si unajua my dear, my apple ndo kama hivyo unavyo mwezi ukiandama tu njoo na wewe nimeshakutumia. Jamani, wacha Mungu kama watu tunao wengi. Ila mata, mpaka lini tutakuwa tunafanya mchezo wa kuigiza? Ramadhani inakuja, unaachana na maasi, ikiondoka unarudia maasi. Ila mata, mpaka lini?
Mpaka lini hali hii? Anza kujitambua sasa. Ramadhani imekuja kwako kwa malengo maalum kwako, jitambue na uanze kubadilika, isiwe ndio mazoea yako. Njoo nenda, njoo